Suala la umeme kuwa umeme wa uhakika, umeme wenye kiwango ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya viwanda, kwa sababu viwanda tunavyovichukua vingi sasa hivi, hasa viwanda vikubwa, ni viwanda ambavyo vinatumia vifaa ambavyo vinakuwa vimepangwa kabisa kwamba labda vitatumia voltage ya kiasi fulani. Inapokuwa ile voltage imekuwa chini au zaidi, inaweza ikasababisha madhara. Sasa tunasema kwamba jitihada zimeshafanyika nyingi sana kwenye nchi yetu. Mojawapo ya kwanza ni hii ya kuhakikisha kwamba umeme unapatikana wa uhakika kwa kuongeza sehemu za kuzalishia umeme. Tunafahamu pale Kinyerezi sasa hivi panajengwa umeme wa kutosha kabisa, lakini pia kuna Stiegler's Gorge ambayo sasa hivi iko kwenye hatua kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ambaye anataka kuondoa kero hii ya upungufu wa umeme. Zaidi ya megawati 2000 karibu na 400 zitajengwa pale. Lakini kujenga hizo ina maana umeme unakuwa umeutengeneza mahali, sasa inabidi usafirishe. Na kwenye kusafirisha humo kwenye waya za umeme humo kunatokea kitu kinaitwa loss, yani umeme unapotea njiani. Kwa hiyo kama line ya umeme inatoka mbali, ina maana upotevu ukitokea njiani, yule mteja wa mwisho kule anaweza kapata umeme mdogo. Lakini kwa jitihada zinazoendelea, kwa mfano sasa hivi pia kuna mradi wa ujenzi wa line ya umeme ya kilovolt 400 kutokea huku Mbeya, itapita Sumbawanga, itaenda mpaka Kigoma, itaenda mpaka Nyakanazi. Zote hizo ni kwa katika sehemu ya kuimprove kupata voltage iliyo sahihi. Kwa hiyo kwa Tunduma, mkuu wa mkoa nimeongea naye wa Songwe, analizungumza jambo hili. Lakini pia hata baadhi ya viwanda nilivyovitembelea vinalalamikia juu ya jambo hili. Na mimi TANESCO juzi nilikaa nao kwenye sherehe fulani ya wanawake, nimelitoa hilo swala kwamba kuna tatizo la umeme kuwa ambao sio wa kuaminika, kukatika katika, lakini pia umeme mdogo, hasa maeneo haya Tanga wameripoti hilo, Mbeya nilienda kiwanda cha Mbeya Cement wameripoti hilo, na nyinyi leo mmeripoti hilo. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa TANESCO ni kwamba kwanza, mbali tu ya kujenga zile line ambazo zinapeleka umeme mpaka vijijini, kwa sababu line hizo ni ndefu kiasi kwamba sasa umeme unapotea njiani, pia waangalie swala la kurekebisha, kuimprove voltage katika maeneo mbalimbali, hususan yale ambayo yako mbali. Tukifanya hivyo, ina maana uchumi wa ujenzi wa viwanda utawezekana. Lakini pia nimewaagiza TBS wasijikite tu kukamata kamata bidhaa za vipodozi, kukamata kamata bidhaa nyingine nyingine, wakasahau eneo la kuangalia ubora wa umeme. Hiyo ni jukumu lao pia, kwa sababu umeme kwa mujibu wa zile taarifa za kimataifa una kiwango chake ambacho unakubaliwa. Kwa hiyo lazima tushtuane na kukumbushana na wenzetu TANESCO kwamba umeme huu unaokuja hapa hauko sawa, ili nao sasa wakimbie kufanya marekebisho. Na hiyo sio dhambi, ni wajibu wenu TBS, wala msije mkaona kwamba tukisema hivyo itakuwa tunakosea. Hapana, wewe kama ufuatilii hilo kwa TANESCO, ina maana utimizi wajibu wako. Timiza wajibu wako katika madaraka uliopewa kushughulikia bila kujali eneo gani. Kwa kufanya hivyo tunakumbushana na kuweza kupata sasa nini kile kiwango ambacho kinastahili. Kwa hiyo nimeshawaagiza sasa tayari TBS watalifanyia kazi, na sio kwa Tunduma kama Tunduma tu, hata katika baadhi ya vijiji kwenye kata wanaweza kwenda tu saa nyingine kwa mteja wa mwisho wakaangalia huyu anapata umeme kiasi gani. Kwa sababu sisi tumesema kiwanda kila mahali, kiwanda kila kijiji, kiwanda kila nyumba. Ikibidi sasa hivi kabla hujalala unamuuliza mzee kiwanda vipi? Ndio hali halisi, tunataka viwanda kila mahali.
TANESCO niwaambie, kumekuwa kuna malalamiko kweli mengi ya umeme kukatika mara kwa mara, yaani kutokuwa na uhakika wa umeme, na hii imetokana na kwamba tulikuwa tukiambiwa mara kwa mara kwamba wanarekebisha mitambo, wanafanya rehabilitation, kwa maana wanabadilisha nguzo na vitu kama vile. Lakini niseme kwamba TANESCO sasa hivi wanatakiwa wawe makini sana na kazi zao wanazozifanya. Wanatakiwa sasa hivi wabadilishe system. Kama ilikuwa zamani mpaka mtu aende TANESCO kuomba kitu fulani, basi kuwe na namna ya rahisi ili watu waweze kupata huduma kwa wakati. Kumekuwa kuna malalamiko kama ulivyosema mengi kwamba hawapati majibu yaliyo sahihi kutoka kwa watendaji hasa hasa wa TANESCO. Niwaambie kitengo chao cha customer care, huduma kwa wateja, kijitambue na kifanye kazi yao vizuri. Na hii niseme kwa wilaya nzima ya Momba, meneja wa TANESCO nimtake awaangalie sana watu wake, wabadilishe yale mambo ya kufanya kazi kwa mazoea, kwa kweli hayakubaliki. Tunataka watu wapate majibu sahihi. Umeme unatakiwa ufike pale unapotakiwa. Kuna tatizo, eleza tatizo, lakini usianze kuleta kona kona ambazo hazina sababu.
Hili ni kwa ajili ya wafanyakazi wa TANESCO wabadilike, waendane na kasi ya serikali ya awamu ya tano.
Aristidia Clemens ni meneja wa TANESCO wilaya ya Momba. Shida ya kukatika katika kwa umeme ni kweli ipo, lakini tumekuwa katika jitihada mbalimbali za kuhakikisha hali hii inakuwa katika hali ya kawaida. Sisi kwa mkoa wa Songwe hatuna fida. Tuna fida ya post fida ambayo imetokea Mbeya, ambayo imetulisha mpaka hapa wilaya ya Momba.
Shida ni ndo nini?
Fida maana yake ni kwamba laini ya msongo wa kilovolt 33 ambayo inatokea kwenye kituo cha kuzalisha umeme, cha kupoza umeme cha Mwakibete inakuja Iyunga, matokeo yake inakuja na laini zote mpaka hapo. Laini ina miundombinu chakavu kwa sababu ni ya muda mrefu, lakini tumekuwa tukifanya jitihada za kurekebisha ili kuhakikisha Wanasongwe pamoja na Wanamomba wanakuwa na umeme wa uhakika. Tumefanya hivyo mwanzo tulivyoanza mkoa wa Songwe Oktoba mwaka juzi, lakini kwa mwaka jana 2017 tulipanga siku tatu kwa wiki ili at least tuweze kufanya matengenezo ya kutosha katika kuhakikisha umeme unakuwa wa uhakika. Ni kweli tulikubaliana tukawa tunazima Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Baada ya kuona hali kidogo imekuwa nzuri, tukaendelea siku mbili kwa wiki, na sasa hivi tunazima siku moja, aidha Jumamosi au Jumapili kulingana na jinsi tunavyokuwa tumekubaliana. Katika kuendelea kuboresha miundombinu, tumeshabadilisha nguzo nyingi na sasa hivi hakuna laini inayotoka kwa sababu nguzo imeanguka. Tumekata miti yote kwenye laini, hakuna laini kutoka kwa sababu ya mti. Shida iliyopo, sisi tuko kwenye ukanda wa radi na mara nyingi imesumbua sana kipindi cha mvua. Ukanda huu una radi nyingi. Pale mvua tu inaponyesha unakuta radi inapiga labda, na sisi kwa sababu tuko kwenye laini moja, laini yetu hii ya Mbozi Feeder inakwenda mpaka Isongole, inakwenda mpaka kwenye vijiji vya wilaya ya Momba kwetu kwa Msamba na maeneo yote ya wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo panapotokea shida eneo lolote katika maeneo hayo inaathiri eneo kubwa. Solution imeshapatikana kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema kwamba serikali inafanya jitihada. Sisi sasa hivi kama mkoa wa Songwe tumeshapata budget 1.2 bilioni kwa ajili ya kujenga switching station eneo la Mlowo pale Ivanga. Kubadilika, na naomba nilisemee hili kama meneja wa wilaya ya Momba. Tuko tayari kubadilika na tumeshabadilika, tunaendelea kubadilika. Wafanyakazi yale mazoea ya zamani kwa sasa hivi hatuna Momba. Tunapiga kazi hapa kazi tu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.